إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار النعيم. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia ya pekee ambayo inaweza kutufikisha sisi katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya siku chache itatuingilia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ni neema kwetu sisi Waislamu, mwezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kufunga na kusimama kwa tarawih, mwezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia fursa kwa umati wake kuacha huru na moto, yani uandikwe jina lako kwamba yani wewe hutoingia motoni, na ikishaandikwa hivyo basi wewe alhamdulillah ni mtu wa peponi. Mwezi ambao unawapa nguvu Waislamu, mwezi ambao kwa Waislamu miili yao pia inakuwa na afia, mwezi ambao wa watu kuwa wakarimu kutoa zile Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowaruzuku, mwezi ambao watu wanatembeleana na kusameheana, mwezi wa msamaha ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwafungua milango yake ya pepo ili iwe sahali kwetu sisi kuingia, na kuwafunga milango ya moto ili isiwe rahisi sisi kuingia. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia nini maswahaba ikikaribia mwezi wa Ramadhani. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi shahri Ramadhan fayaqul lahum, akiwaambia wao, fima rawa Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia maswahaba, atakum shahru Ramadhan, umewajilia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru mubarakun, mwezi ambao una baraka. Faradallahu alaykum, faradallahu azza wa jalla alaykum siyama, Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia nyinyi kufunga. Tuftahu fihi abwabul samaa wa fi riwayatin abwabul janna, kufunguliwa milango ya mbingu, yani kufunguliwa milango ya pepo. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto hufungwa. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, na wale mashetani majabari ambao hawajali. Katika mashetani kuna wale ambao ushetani wao ni wa udhaifu, na kuna wale ambao ni majabari wenye nguvu wa ushawishi kwa Muislamu, kumshawishi na kumfanya afanye maovu. Wale Allah kwa kutupenda sisi huwafunga ili wasiweze kuwadhuru waumini.
Sasa ukiona Muislamu ndani ya Ramadhani anafanya maasi na yanaonekana haya ni wale mashetani madhaifu kuwapata wale Waislamu walio madhaifu, lakini mu'min mwenye nguvu, yule shetani ambaye ana nguvu na jabali, Allah amemfunga asiwezi kumdhuru Muislamu na kumpoteza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, watughlaqu fihi malatu shayatin lillahi fihi, Allah anayo katika mwezi wa Ramadhani lailatun, usiku mmoja, khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000, nayo ni Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa fadhila za Ramadhan amejalia usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwabashiria maswahaba na kuwaelezea neema zilizo ndani ya Ramadhan akasema, man hurima khairuha faqad hurima, ambaye katika Ramadhani haikuwa ni fursa kwake kupata msamaha, katika Ramadhani haikuwa ni fursa ya kutoka kuwachwa huru na moto, katika Ramadhani haikuwa ni fursa milango imefunguliwa yeye aingie. Man hurima khairuha faqad hurima, yule ambaye amenyimwa khairi za Ramadhani basi hana tena khairi nyingine ambazo atazipata. Ndugu zangu Waislamu, twende mimi na wewe pamoja tuangalie salafu na salih, kaifa kanu yastaqbiluna shahra Ramadhan. Salafu salih, tuangalie wao wakiupokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha tuje tujiangalie na sisi twajiandaa vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Salafu na salih walikuwa kanu yastaiduna bil ibadat, walikuwa maandalizi yao ya mwezi wa Ramadhani wanajiandaa kwa ibada mbalimbali, allati tuqarribuhum ila Allah, ibada kwenye mwezi wa Shaaban wanajiandaa wao kufanya ibada ambazo zitawakurubisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala, ili ibada zile ambao wanazifanya katika mwezi wa Shaaban, yani kurubia Ramadhani, ziweze kuwasaidia katika mwezi ambao ni mtukufu kuliko miezi 12, nayo ni mwezi wa Ramadhani. Wakijiandaa kwa ibada mbalimbali ili waweze kujikurubisha kwa Allah. Maandalizi haya yakiwawezesha wao maswahaba kusimama mchana wa Ramadhani kwa saumu, wakifunga sawa sawa, si kufunga tu sikula, haka siyami, wakifunga mchana wa Ramadhani haki ya kufunga saumu ya sawa sawa, sio saumu mmefunga sikula. Ibada walizozifanya kwa kabla ya mwezi wa Ramadhani, yani mwezi wa Shaaban, zikiwasaidia wao kuwakurubisha kwa Allah na zikiwawezesha wao kufunga Ramadhani haki ya kuifunga mchana wa Ramadhani. Wayuqimuna laila, na usiku wa Ramadhani zikiwasaidia zile ibada walizozifanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Masahaba kabla ya kuingia Ramadhani wakifanya ibada ambazo ziliweza kuwasaidia ndani ya Ramadhani kuweza kusimama na saumu ya sawasawa, kuweza kusimama usiku sawasawa. Hizi ibada walizozifanya kwenye kukaribisha mwezi wa Ramadhani ziliwasaidia wao masahaba Ramadhani yao iwe sahihi, saumu yao na kisimamo chao. Vile vile miongoni mwa hayo katika mambo mema walikuwa wakiyafanya ya twaa mbalimbali, salafu saleh ukikaribia mwezi wa Ramadhani walikuwa wanatoa sana sadaka, walikuwa wanawasaidia wale wanaohitajia kabla ya Ramadhani. Ramadhani inakaribia ni Shaaban, wanaangalia wale ambao ni madhaifu wanawasaidia. Walikuwa wanaunga kizazi, yani mtu anaunga jamii yake, anakuwa karibu na watu wake kwa kuwafanya wema. Haya ni mambo ambayo masahaba walikuwa wanayafanya katika maandalizi yao ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wakiyafanya ili kujiandalia Na mwezi mtukufu wa Ramadhan ad-dua, wakiomba dua. Masahaba salafu salih walikuwa yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadhan, miezi 6 kabla ya Ramadhani, miezi 6 wanamuomba Allah awafikishe wao Ramadhani. Baada ya kufunga Ramadhani, thumma yad'unahu, kisha baada ya Ramadhani wanamuomba Allah khamsata ashhurin, miezi 5, an yataqabbala minhum ibadati, Allah awatakabalie ibada zao za Ramadhani. Angalia maandalizi ya maswahaba, miezi 6 wanamuomba Allah, yatadarrauna ila Allah bidua an yuballighahum Ramadhan, Allah awafikishe Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani baada ya kufunga wanamuomba Allah, ya Allah, tumefunga, tumesimama, tumefanya mbalimbali, takabali ibada zetu tulizofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo masahaba wakimwomba Allah Ramadhani ikifika, tuwe katika imani zetu ziko sawa sawa sahihi, tuna msimamo wa dini. Yani Allah akufikishe Ramadhani na una imani, una dini yako sawa sawa, na mwili vile vile uwe na siha uweze kufunga. Na wakimwomba Allah baada ya kuwa wamefikisha Ramadhani awawezeshe kusimama na ibada mbalimbali ambazo zafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo masahaba wakimwomba Allah awafikishe Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani wakimwomba Allah atakabalie ibada zao. Ndivyo masahaba salafu salih wa maandalizi yao na kuipokea mwezi wa Ramadhani kwa furaha na dua. Miongoni mwa mambo ambayo masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakiyafanya, al-iktharu min as-siyami fi Sha'ban, wakifunga sana mwezi wa Sha'ban. Anasema Nana Aisha radhiallahu anha, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimwelee, yasumu, anafunga, hata anakula la yuftir, sema labda hata kula tena. Ya mtume ya Shaabani, Aisha asema akifunga mpaka tukisema labda hata kula tena. Wa yuftir, na alikuwa vile vile anakula hata anakula la yasum, tukisema labda hata funga tena. Fama raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala shahran illa Ramadhan. Na Aisha asema sikumuona Rasul sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima ila Ramadhan. Hapa nataka kutanabaisha baadhi ya watu, ndiyo mtume alihimiza kufunga Shaaban na alifunga sana Shaaban, lakini hadithi hii yathibitisha kwamba mtume alifunga. Aisha asema tukasema hatakula, na alikula tukasema hatafunga tena. Kwa maana kuna watu wana itikadi ya kufunga miezi mitatu kamili, Rajabu na Shaaban na Ramadhan. Mtume mastakmala shahran qat illa Ramadhan. Kwa Shaabani funga kama una mazoea ya Jumatatu na Alhamisi, funga mpaka siku mbili za mwisho wacha, lakini hakuna funga ya mwezi mzima ila Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyama minhu fi Shaaban, na Aisha sema sikumuona Mtume swalla sallam kufunga zaidi kuliko Shaaban. Kwa hivyo Shaaban, maandalizi na makaribisho ya Ramadhan ni kufunga sana kwenye mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo salafu na saleh walikuwa wanajiandalia kuipokea Ramadhani, al-iqbalu ala tilawati al-Qur'ani al-Karim. Walikuwa masahaba wa Shaabani wanaelekea misahafu wakiikumbatia na kuilazimisha mtu anashika msahafu, anda kazini ana msahafu wake, alipo ana msahafu wake, yani anakuwa na msahafu wakati wote ndani ya Shaabani. Hivi ndivyo walikuwa masahaba wakijiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Yani Shaabani kila mtu ana msahafu, akitoka ameubeba, akienda msikitini misahafu iko, akienda kazini kwake ofisini ana msahafu. Kwa maana walijilazimisha na misahafu kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yakulu Anas bin Malik, Anas bin Malik anasema kana almuslimuna, walikuwa Waislamu wakati huo masahaba, idha dakhala Shaaban, inapoingia mwezi wa Shaaban, inkabu ala almasahif, wakielekea misahafu wakiishika.
Fayaqra'u minhu, yani wakisoma misahafu, wakishika wakisoma. Wa akhraju zakata amwalihim, na Shabani salafu salih wakitoa zaka zao. Kwa nini watoe zaka Shaabani? Na sisi tumezoea sana zaka ni Ramadhani kama tuitavyo haja Allah, ijapokuwa sio zaka ya sharia inayotolewa. Nataka kutanabahisha matajiri wa Kiislamu, zaka ya chakula si zaka ya mali ambayo Allah aliamrisha. Usichukue pesa za zaka kununua chakula iftari ukasema natoa zaka. Utenda mbele ya Allah udaiwe zaka. Ikiwa umelima mahindi, toa mahindi. Kama una mbuzi, toa mbuzi. Lakini una pesa umeweka benki, toa noti vile vile. Kwa hawa masahaba katika Shaaban wakitoa zaka, lengo lao ni nini kutoa zaka Shaaban? Kwa sababu walikuwa lengo lao ni kuwasaidia wale ambao kwamba hawana uwezo. Wakiwapa pesa zaka za Shaaban, ili mtu Ramadhani maskini akifunga ajue alhamdulillah, fulani alilipa zaka, shati ya ration, shaika maswarifu, anamakinika na msikitini kwa ibada. Lakini Waislamu wa leo imefika Ramadhani, Muislamu maskini anazunguka kwa maofisi ya matajiri atafuta zaka, anazunguka maofisini atafuta zaka. Haya ni makosa yaliyofanywa na matajiri wa Kiislamu. Na zaka hizi utapata mtu huchukua zaka kwa tajiri fulani, ana bahasha yake ya 500, mpaka huenda siku nyingine kabla mzee alikufa. Sasa huanza kuchukua zaka kwa mtoto, wala sio malengo ya zaka. Zaka lengo lake ni kuondosha umaskini kwa Waislamu na kuondosha kukidhi haja za wale muhtajini, sio bahasha kila mwaka uwe unakusudia huu Muislamu huu umpe zaka maisha yako, la, silo lengo la zaka. Ingekuwa Waislamu watoa zaka kisheria, umaskini ingekuwa hakuna Mombasa. Tungefanya mengi ya Waislamu na ingekuwa hakuna tabu ya umaskini. Umar ibn Abdul Aziz alikusanya zaka na akazitoa, ikawa atafuta mwenye kupewa zaka hapatikani, mpaka akaamrisha kijana wa Kiislamu atakayeoa nusu ya mahari yake kutoka Baitul Mal. Mombasa miaka 40, 50, 60 yatolewa zaka. Nani alisema mimi kwa zaka ndio nikafungua biashara mimi nikawa tajiri nikatoa? Bali maskini apewa zaka mpaka hufa mwenye kumpa au mwenye kupewa hufa, sio malengo ya Kiislamu. Masahaba wakitoa zaka lengo lao, huyu Muislamu nampa zaka Ramadhani asizunguke kutafuta futari milangoni mwa matajiri, ana futari yake, ana masarifu yake, ametulia msikitini anasoma Qur'an. Ni thawabu ngapi tajiri utapata wewe? Ndugu zangu Waislamu, ndivyo wakifanya masahaba. Na masahaba wakifanyaje kuhusu biashara zao? Bwana mmoja anaitwa Amr ibn Qais, kana idha dakhala Shaaban aghlaqa hanutahu, Shaaban ikiingia akifunga duka lake, watafaragha liqiraati alquran, akijiandaa na kusoma Qur'an. Sisi Waislamu wa leo, Mungu atuongoze kwenye njia hii ya salafu saleh mpaka Ramadhani. Pia Muislamu nafasi ya ibada hana, ana biashara afanye. Hata Ijumaa ya Ramadhani baadhi ya Waislamu wanafanya biashara zao. Huyu bwana alikuwa Shabani ikiingia afunga biashara yake, hata tena biashara. Kwa nini? Walielewa kwamba Ramadhani ni fursa dhahabia, golden chance, ambao ndugu zetu Waislamu tulikuwa nao mwaka jana hawapo leo. Na mimi na wewe tuombe tufike siku mbili zilizobakia. Ikitufikia Ramadhani, tusidhani kwamba tutapata Ramadhani ya mwaka ujao. Tutumie fursa hii kwa ibada mbalimbali tuweze kuingia angalau katika wale ambao Ramadhani imeongeliwa ingilia wakasamehewa madhambi yao. Vile vile wale ambao watajiandaa katika Shaaban na kusoma Qur'ani sana na kufunga sana, kutoa sadaka sana, saumu ya Ramadhani kwanza haitakuwa shida kwao. Kutoa sadaka Ramadhani haitakuwa shida kwao. Kusimama usiku itakuwa shida kwao. Sababu gani? Washazoea mambo haya kabla ya Ramadhani. Lakini utapata wale ambao hawafanyi ibada yote, mtu ndio siku ya kwanza amefunga kuanzia mwaka jana Ramadhani, taabani nafsi yake, ameshika msahafu ashauwaka shalala. Ikifika magharibi amebugiza kila kitu, juice, kibajia, pilau, atakula zote, ataswali kesho tarawih.
Una dhamana gani wewe kwamba Ramadhani ya tarehe 1 mwakani utakuwa hai wewe? Ile moja ikipita imepita. Ndugu zangu Waislamu, salafu na saleh wakifanya maandalizi kabambe ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Ramadhani ikiingia isipite dakika hata moja mtu anasoma, ila anasoma Qur'an, anaswali sunna, analeta adhkar, anatoa sadaka, anafanya dawa. Jambo la nne ni kwamba masahaba wakijiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani bitawbati nasuh, walikuwa wakijiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani kwa tauba ya kikweli. Allah atuita Waislamu tunafanya madhambi kila asubuhi, tukiamka tunaona madhambi, twasikia madhambi, twafanya madhambi, twaendea madhambi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, rejeeni kwa Allah kikweli. Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Rejeeni kwa Allah kikweli, sio useme hata Ramadhani ngoja Ramadhani iishe, wata saa hii ni Ramadhani tu nitapumzika, sili tena miraa sababu Ramadhani. Ikiisha Ramadhani ndio utapata wale watu aina hii wameshaandaa mfungo wa kula Ramadhani. Mfungo wenyewe utaliwa beach ama Lake House au Makadara, popote. Mtu akaambia mwezi umeonekana, asema wajana wa Saudi, wa sio wetu sisi. Hana nia ya kufunga yeye, bado ana hamu ya kula, haitaki Ramadhani. Mwezi umeonekana, watu wa Saudia hao wajua, wao angalia kalenda, ni hoja yake. Ajabu ya mtu huyu huyu, itafika mwezi wa Idi ukionekana hao wa Saudia anaosema wa Saudia, ukiona mwezi utakwambia mwezi wa watu wote bwana, leo tufungue. Sababu yeye hana haja ya kufunga, yeye ataka kula na saumu yake itakuwa ni saumu ambayo kwamba ya balaa. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo ambavyo kwamba walikuwa salafu na saleh wanaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa tujiandae na sisi tuwe kama wao. Hawa ni mfano, hawa ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarabbau inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walileleka kwa Mtume, wakayachukua yale ya Mtume wakayafanya, wakafaulu, wakaenda peponi. Mtu anatembea anajua atapaa kibali ya kwenda peponi, shabashiro pepo. Kwa hivyo na sisi ili tufaulu tuwaigize wao, ili tupate njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu an-nasmil alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anil sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu Waislamu, tumeona namna gani maswahaba wakipokea mwezi wa Ramadhani, wakifanya maandalizi kabambe ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Kwanza wakimwomba Allah, wakisimama usiku na mchana kuomba Allah tufikishe Ramadhani. Kisha maandalizi yao ya Ramadhani, wakisoma sana Qur'ani Shaabani, wakifunga sana Shaabani, wakileta tauba ndani ya Shaabani. Hayo ndiyo maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhani kwa masahaba. Tuje kwetu sisi Waislamu wa leo, tutaupokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani? Allah atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, nafsi iangalie nini imetanguliza kesho. Kesho ni ile siku utafunga pumzi, ndio kesho yako. Wattaqullah, mwogopeni Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah anakuja kuwapa habari, anajua yote mnafanya na atawaelezea. Ndugu zangu Waislamu, maal asafi shadid, na tunayazungumza kila siku haya, maandalizi yetu ya Ramadhani ni kinyume na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kuna watu washaenda kwenye mafundi wa mbao kutengeza mabao ya kuchezea Ramadhani, mabao ya karata, mabao ya jumna. Maandalizi yashafanywa haya, na hata wanabiashara wasioelewa Uislamu, ukizunguka maduka au wasio Waislamu wanauza karata. Watu wa Kiislamu mdogo atakwambia kwamba mpe shilingi 100 kanunua karata. Ndiyo maandalizi ya Ramadhani ambayo yanafanywa na baadhi ya Waislamu. Allah atuongoze tutoe katika hao, tuwe katika wale wanaitambua Ramadhani kama masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi utaona watu walikuwa kama TV zina shida, channel zina shida, analipia pesa nyingi apate channel zote za Ramadhani, musalsalat Ramadhania, kama kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujipumbaza ipite. Manake usiku tunaangalia kipindi, alfajiri hatuswali, tutalala, tamka na saumu, tutafuturu. Rubba saimin laysa min siyamihi illa ju'an wa atsha. Tumesema huenda mfungaji asipate kwenye funga yake ila kiu na njaa. Hayo sio maandalizi ya sawa na mifungo inayoandaliwa sahihi, miziki na nyimbo, hayo sio maandalizi ya Ramadhani. Bali vijana wetu wa leo mabarobaro wanaandaa mpira wa usiku. Yaani kuna mipira ya Ramadhani ambayo itacheza usiku, watu wako tarawih, wamesimama kwa salatu tarawih ambao huwezi kuswali mwezi mwingine. Mashababu wetu wako viwanja waliotengezewa wacheza mpira usiku. Ndugu zangu Waislamu, tuko wapi sisi na mwelekeo wa Mtume na maswahaba? Tumetuambia atakum ramadhanu shahru mubarakun tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Milango pepo imefunguliwa, twapita nje sisi. Mlango ule uko wazi, ingia rahisi, umefunguliwa kidogo tu waingia, lakini twapita kwa mbali. Tumejiwekea mipira, tuwe mbali na mlango wa pepo. Tumejiwekea vipindi, tuwe mbali na mlango wa pepo. Tumejiwekea karata na dumna, yani almuradi Ramadhani ipite. Tunajua sasa hivi mpaka saa 10 mpaka magharibi, kika pale karata hoja 60 nitamaliza magharibi. Maal asafi shadid, shekhe anakuwa msikitini amefanya bahthi yake kuja kuwatolea Waislamu darasa. Jamani, imamu atatangaza baada ya swala, jamaa kutakuwa na darasa, watu wote wanatoka. Watu hao wanaenda wapi? Hawaendi kazini. Afadhali kama walikuwa wanaenda kazini, wanaenda kukaa kwenye maskani, kama hawachezi karata wasengeni. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni fursa ambao haina badali, fursa ambao ukipata umepata na ukikosa umekosa. Man hurima khairuha faqad hurima. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tubadilishe mwelekeo wetu. Ati leo ni 29, watu wanakwenda kula miraa Pirate Lake House. Huo sio Uislamu, wala Waislamu hawakupokea Ramadhani hivyo, bali tarehe 29 tukiwa msikitini tunaongojea mwezi kwa Qur'ani na dua na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kurufikisha Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi katika sisi wangetamani leo wawe na wao wasema Ijumaa ijayo itakuwa Ramadhani? Wako wapi? Na sisi mimi na wewe pia hatuna dhamana, ni dua kwa Allah atufikishe. Leo wewe Ramadhani imekaribia, badala ulete tauba ujiandae kupokea mwezi wa Ramadhani, unakwenda kujiandaa na kuaga, maanake naaga miraa naaga. Unajua leo mwisho leo alihya ndio pale mwezi ukionekana utaukataa sababu hujakuwa tayari. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba mwezi wa Ramadhani mwezi wenye mavuno, lakini mavuno haya huwezi kuyavuna kwa kusema Ramadhan Karim, shahr mubarak. Walikuwa masahaba wanashindana kusoma Qur'an. Imam Shafi rahimahullah ilikuwa kila siku anahitimisha mara mbili msahafu, anaosoma mara mbili.
Alfajiri mpaka jioni amemaliza mashaf, na jioni mpaka alfajiri amemaliza mashaf. 60 khitma li Imam Shafi'i. Mimi na wewe tusoma mara ngapi Qur'an? Sadaqa umetoa kiasi gani Muislamu wewe? Umar ibn Khattab ilipofika Ramadhani aliwasha taa misikitini, kanadili. Ilikuwa zamani misikiti haina taa, hata mkiswali alfajiri hamuonani. Akaichukua misikiti yote akaiwasha taa. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu akapita misikiti inang'ara kwa taa, akamwambia ya Umar, nawwara Allahu qabraka kama nawwarta almasajid. Ya Umar, Allah ainawirishe kabri yako kama ulivyoinawirisha misikiti. Ndio utaona Waislamu pia Ramadhani wanafanya itina bil masajid, kwa kuhakikisha misikiti taa za waka, ina rangi, inavutia, na kitu gani yataka kufanyiwa ili kukusailisha Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni mwezi wa kheri ambao wa kufanya amali mbalimbali. Tuhusiane kufanya hizi kheri na tahadharishane kupokea mwezi wa Ramadhani kinyume na ilivyo, ili tupate thawabu pia za kuamrisha mema na kukataza maovu. Ukimwona mke wako habari yake haiko Ramadhani, mwambie shika masahafu wa Ramadhani. Nikimalizia hotuba yangu, hata hawa wake zetu na wasichana wetu tusiwape kazi ya kupika sana. Kuna watu Ramadhani kufunga ni kula sana magharibi, ndio utaona mbio vyakula vitapanda madukani, ambayo ilikuwa sawa bajeti ya Waislamu ishuke, lakini bajeti itapanda, vyakula vitapanda kwa sababu ya kupikwa sana Ramadhani. Mwache mkeo asome Qur'an, alete adhkar, aswali, mwambie apike chakula kimoja viwili tosha. Sio wewe mtu mmoja wataka leo umefunga vitu vyote viwe hapo, kila aina ya chakula. Mkeo atasoma lini Qur'an? Mwanamke maskini mpaka yaadhiniwa, aogopa ukiingia juisi aina fulani ikosekana vita. Tusiwe hivyo ndugu zangu. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kula, ni mwezi wa kufunga, na tuhimizane kulisha maskini Ramadhani. Kuna watu muhtajini kama nilivyosema, inaingia Ramadhani anafunga hajui atafuturu na nini. Wako tuko nao mitaani na hasa vijijini, wako wengi watu hawa. Wallahi utatembea vijijini ukienda ukiona hali za Waislamu, mtu atakwambia nimefunga karibu siku 5 sijapata futari mimi. Kwa hiyo tuhimizane haya mambo ya kheri, kusaidia wale wanahitaji kama wasahaba waliofanya, tupate kheri na thawabu za Ramadhani. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih aimatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immata almuslimin wa waffiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khudh man khadhala al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha ala ala'ihi washkuru ala ni'amihi wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.